Thing. Na mimi nikamwambia, "Okay, we are getting personal." Nikajua hapa Lady Jacqueline, we are getting personal. Si huyo baby mama ameniambia, ameniambia nini? Si niliwaambia nitaanikwa. Nikajua nitaanikwa, yangu ilikuwa inakuja. Baby mama kaniandikia nikiweka wig.
Yaani Mwiti uko na baby mama
Si aliniekea nini, akaanza amekele video yangu nikiwa wig nikiruka la nini? Je, nilikuwa na shoot content.
na high heel.
Na yeye na mimi nikajua hapa tunaenda personal. Okay, nikarepost. Twende nalo. Si nikarepost hiyo video.
Ala.
Hehe, twende nalo. Sasa alikuwa anataka kutrend.
Uh-huh.
Nikamtrendisha vizuri, nikairepost. Twende nalo nalo. Sasa alikuwa anataka hiyo. Unajua mimi sili wangu mabibi mama wanatakaga aje. Hata uwatumie milioni bado tu ni pere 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 pere, sura wajua tu.
Yeah. Mhm.
Kelele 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 24/7. Hata uwatumie pesa ngapi bado ni kelele kelele tu kupiri piri piri piri. Alikuwa na nini? Ah, nini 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 nini. Unawajua tu.
Guys, Mwiti ako na baby mama for real ama natubeba ufala?
Ujaona nimeanikwa, ujaona hata tumacho ni twangu kabisa. Huyu hata uko hata siwezi ruka, siwezi ruka, tumacho ni twangu kabisa kabisa kabisa. Hapo nilitoa photocopy, hata nikijaribu kuruka ni photocopy kabisa, ni photocopy kabisa.
Huyo bibi ni yupi aletwe kotini bwana? Child support. Child support. Child support.
Nilisema hata sitaongea, uoni, nilinyamaza nikanini nikalenga. So guys, things are not personal. Ungekuwa na hiyo energy kwenda gym sasa, ama angekuwa anaenda morning run. Hiyo energy anachukua anapigia nini ya mtu. Ameni block leo huyo Kapunye. Ambieni huyo chokora wa USA apunguze uwivu. Mimi napigananga na Rafmuli na Lady Jacqueline, napigananga nao hapa 24/7.
Mhm.
Tunachambananga nao hapa. Utaisikia nikipigia maofisi za watu.
Tunacharazana daily. Mm. Mhm.
Si, guys, sitaanza tena kwenda kwa embassy ya nini, kwenda kwa Lady Jacqueline na deportiwe. That is being petty.
Yeah, it's petty.
That is being petty. That is being bottom of the barrel.
Yeah.
Hata kama guys, kuna watu wengine hata ni Kapunye hata anaweza nini.
Yeah.
Huyo Kapunye hata anaweza ua mtu huku TikTok. Huyo roho ako nayo hata anaweza ua mtu huku TikTok.
But hiyo Mwiti, hiyo ndio hao masupporters wake, they are not willing to deal with that.
Yeah.
Unaona? Clearly kuna shida na Kapunye pia, lakini they are not willing.
Guys, it is not a matter of who started, that who started and who did not start. Guys, the problem is, guys, we are not, this is, guys, do not get personal with stuff. Don't get personal. Msisahau one day mlikuwanga your friends Diana Rose na nani na huyo nani Okoth Obado. Nasikia anaitwa Obado siku hizi. Si Obado na Kapunye walikuwanga nini? Walikuwanga friends.
Walikuwa na Yes.
They were friends. They were supporting each other. Sasa hiyo wamekuwa maadui.
Yeah.
The next day they will be friends again. Don't get too personal.
Yeah.
That is my point. Don't get too personal with stuff, with people.
Yeah.
Don't get too personal with people. People, guys, we are just here to have fun, tuna make content, tunachukiana, tunapendana. The next minute, guys, I don't, guys, as a matter of fact, guys, imagine I'm here and I don't like Lady Jacqueline. Nadhani napenda huyu nani, si alikojolea paka. Alikojolea paka, nadhani nampenda.
Mm.
Niko hapa juu hakuna kitu personal niko nayo against her.
Tukikutana wanga ni kukanyagana. Mm.
Hey, I have nothing personal against her. Mliniona nikimpiga vita. Nilikupiga vita huko nikisema koti iishe.
Prosecutor, oh, I'm protecting my prosecutor. Oh, withdraw the statement kutolea paka.
Sikiza, Lady J, nilikupiga vita nikisema hii koti tunaicancel. Mimi nilikuwa mmoja wao nikisema hii court must go. Sitarudi kwa court na si nimerudi. Si niko hapa saa hii.
Utaenda wapi pengine? Niambie tu ukweli.
Si nimerudi kotini na tulisema kwa koti sirudi tena. Na ndio mimi ndio nilikuwa hapa namba 1, nilikuwa na vile nilikuwa na shout.
Aha. Eh, nakukumbuka huko kwa mali safi.
So nawaambia guys,
Nakukumbuka wenye
nilisema sitarudi kotini, ati koti imeisha, tunamaliza hii koti, na ndio mimi niko hapa namba 1 nimerudi. Sasa guys, nawaambia hakunanga kitu personal hapa. Guys, don't get too personal with stuff.
hakuna none. Mm.
Hizi matusi hata wanatukanana za mabwana zako sijui nini, guys, your people are crossing the line.
Yeah,
Mtu unasema ati bwana ya mtu ati alikufa huko akwenda, guys, hii ni kucrossia mtu line honestly.
yeah,
Guys, don't get too personal with each other. Hata kama ni kuchambana, people fall out. Hata even animals fight. Lakini tusikuwe too personal.
yeah.
Watu watakuja kuuana kwa hii app siku moja juu ya hizi mauadui za TikTok.
Sure.
Hizi uadui za TikTok za pesa mbili, pesa nane.
Ah, unashika simu unapigia makampuni ya mtu afutwe kazi, alafu so what and then what? Where are you getting it? Unasikia Rafmuli, and then what?
Yeah.
Usiharibie mtu kitega uchumi yako.
Mimi nasema hata huyo mwenye alipigiwa simu wa kampuni alisema this does not concern us, hiyo ni personal issue yako na wewe.
Si ndio hivyo ndo nasema, hivyo ndo nasema. Kwani si Rafmuli sita mimi nimeanikwa hapo na baby mama. Kwani ujiona nimeandikwa kwa ile useless thing? Na mimi nikamwambia okay, we are getting personal. Nikajua hapa Lady Jacqueline, we are getting personal. Si huyo baby mama ameniambia, ameniambia nini? Si niliwaambia nitaanikwa. Nikajua nitaanikwa, yangu ilikuwa inakuja. Baby mama kaniandikia nikiweka wig.
Yaani Mwiti uko na baby mama
Si aliniekea nini, akaanza ameweka ile video yangu nikiwa wig nikiruka la nini? Je, nilikuwa na shoot content.
na high heel.
Na yeye na mimi nikajua hapa tunaenda personal. Okay, nikarepost. Twende nalo. Si nikarepost hiyo video.
Hala.
Hey, twende nalo. Sasa alikuwa anataka kutrend.
Uh-huh.
Nikamtrendisha vizuri, nikairepost. Twende nalo nalo. Sasa alikuwa anataka hiyo. Unajua mimi sili wangu mabibi mama wanatakaga aje. Hata uwatumie milioni bado tu ni piri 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 piri, sura wajua tu.
Yeah. Mhm.
Kelele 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 24/7. Hata uwatumie pesa ngapi bado ni kelele kelele tu kupiri piri piri piri. Alikuwa na nini? Ah, nini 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 nini. Unawajua tu.
Guys, Mwiti ako na baby mama for real ama natubeba ufala?
Ujaona nimeanikwa. Ujaona hata tumacho ni twangu kabisa. Huyu hata uko hata siwezi ruka. Siwezi ruka, tumacho ni twangu kabisa. Kabisa kabisa, hapo nilitoa photocopy.
Huyo bibi ni yupi aletwe kotini bwana?
Hata nikijaribu kuruka ni photocopy kabisa.
Child support. Child support. Child support.
Ni photocopy kabisa. Nilisema hata sitaongea. Uoni nilinyamaza nikanini nikalenga. So guys, things are not personal guys. Things are not personal.
Mhm.
Tuache kuchukulia vitu too personally. Guys, hii app ni entertainment na kujibamba na kuchambana, tunachambana, tunapendana. Mimi kama Peter Kioi aliniambia niliua Chira, nikakasirika siku mbili tukapendana tena. Ah, tusikuwe personal na vitu zingine. Ekeni vitu lightly. Take the things lightly. Diana Rose na huyo nani, msiuane juu ya mambo ya TikTok. Yeah, so mimi kwa hayo machache nilikuwa nasema nilikuwa nimekuja kutoa maoni na nataka kuambia Rachel, Rachel please cool down city, cool down. Utawezana na pressure hii ya TikTok. Cool down. You are becoming too much.
Mimi Mwiti, I just hope Mwiti, I hope Rachel atasikiza. I hope tu atasikiza.
Yeah, you are becoming too much, sweetie. You are crossing lines.
Mm.
You are crossing the line. Hata kama ni unajaribu, you are trying to nini, unajua, maybe she's trying to stay relevant, but she's crossing the line.
Yeah. Yeah.
It is now becoming irritating. Yeah, don't make TikTok ikuhate, nani Rachel Otuoma. Na tulikuwa tunakupenda, tulikuwa
But ni kama saizi TikTok
But acha nikuulize kitu
tunakutambua.
inamhate na hiyo
Mwiti. Wacha nikuulize kitu ambacho sielewi
Yeah,
ipo
hapa vizuri. You know, huyu Rachel alikuwa na respond kwa Diana Rose.
yeah,
Wacha nipatie jina yake.
yeah, yeah, yeah.
Alikuwa na respond kwa Kapunye. Hakusema hakuhitaji watu wote wa TikTok. I don't know why anatumia the card kwamba TikToker yote wa TikToks wote ndio walikuwa na adresiwa. Alikuwa na address Kapunye. Unanielewa? So tusichanganye maneno.
Okay. Aya, okay. Of which means sikatai, but unajua Rafmuli, my point is hatukuwa tunajua Rachel kama mtu ana reply hata mtu. Are you getting me, Rafmuli? The way she's even talking, unaelewa?
Na
Hata venye anaongea saa hii siku hizi. No, na unajua sasa natetea Kapunye by the way, nimeblokiwa na Kapunye. Nimeblokiwa na Kapunye huko sasa, nimeenda kucheka huko dakika mbili nikablokiwa. Sasa natetea Kapunye, lakini Rachel anakuwa too much Rafmuli. Tumwambie ukweli once and for all. Rachel ni mtu tuna respect, ni mwanamke bomba, tulikuwa tunamjua kama mwanamke bomba, ni mwanamke tulikuwa tunajua alikuwa, unaelewa, section. Unaelewa venye ana address hata comment section very, unaelewa, it is atu,
ako detached. Ah, ni kama ako detached na TikTokers. Like ako kwa world yake.
yeah, like we don't know her that way.
mimi namuelewa Rachel. Aki vile kulingana vile anapushiwa.
Namwelewa Zidane.
Mungu mmoja, wewe ni
Yeah.
Mimi I feel like I feel a bit frustrated kwa sababu nampenda na I literally see things.
binadamu. Yani vile ndo nasema Lady J wacha kugeuka geuka kulingana vile anapushiwa Lady Jacqueline huyo dem.
No. Nampenda Rachel. Zidadi, I love that girl.
Aki vile anapushiwa venye alikuwa pushed, I would have reacted the same.
Yeah.
She's mourning, guys. She's still
Yeah.
Yeah, but mimi nasema ndo nasema mimi najua she's mourning, she's still in mourning. Ndo maana naambia hata Diana Rose, guys, if you are correcting her, let's correct her in love.
She's still mourning, she's still depressed. Me, I don't know, she's not herself. Anyway, so thank you so much the koti kwa kunikubali. Acha mimi nishuke ndo najua naweza ongea hapa. Mimi nacha nikwambia niliumbwa kama mwanamke. Mimi naweza ongea hapa mpaka hata ni kesho kutwa.
Unapenda moshene.
Mushede nayo niko niliumbwa kama mwanamke. Acha nishuke nikae kwa comment section nisiongee sana. Haya, Lady Jacqueline, tutaonana huko kwingine. Ya no, salimia ile paka uliko.
Bye Mwiti.
Salimia watoto na ile paka ulikojolea.
Sawa, nitamsalimia paka wangu, nitamsalimia na watoto wake.
Na ile paka ulikojolea uisalimie pia.
E, ako na watoto sita saizi Mwiti.
Ya, na nilisikia uko Nairobi nikupe.
Nilimkojolea.
Lady Jacqueline, uko Nairobi?
Asiko Nairobi, unataka kunipa nini?
Nilikuwa nataka kupea kinembe umumunye. Nilisikia wewe mrengo hiki.
Block, Mwiti nitakublock sasa.
Nilikuwa nataka kukupea kinembe. Kinembe umumunye.
Koma, nitakublock.
Nasikia unapendaga kinembe. Anyway, acha nishuke. Bye bye.
Mwiti, Mwiti, unataka nifungue roho? Unataka nifungue roho?
Bye bye.
Ah?
Hapana, usifungue. Bye bye.
Mwiti, Mwiti anikome.
Utakoma, nakwambia utakoma hii mwaka wewe.
I swear Mwiti tu anikome.
Utakoma hii mwaka.
Ay, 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 ay. Aki amenianika. Okay, so guys, so who's talking next? Jamila, chukua mic. Guys, I know I may sound two-sided. I may sound like namgeuka Rachel. No. Guys, when you love someone and you want them to succeed, ukiona wanaenda pabaya, you feel so helpless in it. Saizi na feel like, oh my God, kama ningekuwa Rachel ningefanya hivi na hivi na hivi. Sisi tumelearn hii street. The reason Lady J is where she is on TikTok ni kwa sababu amelearn hii street. Mimi hii street naielewa. Niko na inaitwa encyclopedia ya TikTok. Niko nayo. Ndio sababu nikikwambia Lady J, I will be, TikTok High Court will be on top even for one year straight. It's because I've learned these streets. I know how these streets vibrate 100%. Hata huyu Kapunye, she can be great on TikTok, like really big. Unaona, really big. Kama angeweza weka vita za TikTok zibaki TikTok. That is the one thing that she has to do. Vita za TikTok zinakaa TikTok. Hakuna kuzipeleka sijui kwa polisi kwa nini. Then she will be mega on TikTok. I'm telling you the truth. I'm telling you. But so long as bado anatoka TikTok, anapeleka watu sijui wapi, watu sijui wanapiga simu wapi, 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 she will always be mediocre. Atakuwa yule simba mwenye karibu ananguruma, lakini hiyo sound haitoki. Karibu anaguruma na hiyo sound haitoki. Mnanielewa? That is a fact. I'm telling you because I know these streets. Guys, najua hizi streets. Chukueni mic kabla sijaongea sana. Naelewa hizi streets sana. Najua hizi streets. Aya, wacha ni mute.
So I feel, oh, sorry.
Pandisha King wa mlima akidaiga hapo juu, anaambiwa apandishwe.
Habari kila Hi guys.
Oh, Githaiga, wacha nimtafute. Wacha nimtafute.
Hello guys.
Chukueni mic.
Hello, chukua microphone.
Hi.
I feel Rachel right now. She's a lion who's lost a kitten. She's mourning. Na mwenye atamwendea woe unto her or him because she'll come for you. But I think this is out of character. We all agree this is out of character for Rachel, which to me na understand this girl is mourning. Now, the people that have like nini, I remember where this beef came from, yake na nani na Diana. Diana there's a time alifungua nini live akamtusi na bwanake. Okay, maybe si kumtusi as per se, like kumwambia facts about how ako huko, the guy is not rich, hakuna kitu atamwachia, she's just breaking her back, kitu atamwachia tu sijui ni ngodha nini nini. She kept it in her heart. So the other day when they have walikrosiana yeye na Diana, that's why these things now came back and akamattack because she always kept that as a personal vendetta. So ndivyo amemkujia akamtukana the way amemtukana. So Rachel is mourning, and I believe with time Rachel ata change. She just needs to put her head down for now. A concentrate tu na nini makazi zake. That's how I feel. And also about the kiburi, watu wanasema, oh, Rachel na kiburi kiburi.
Yeah.
The way Rachel amekuwa attacked over the time, she was either gonna sink or swim. She's decided she's swimming. So the kiburi actually is helping her because she would either have come back na depression or the way she's putting up this act, because to me this is an act, this is not the real Rachel. She's putting up this act ndio I go through hii phase aimalize na akuwe sane on the other end.
To me, this is necessary.
Yeah.
For, I mean, it's like it's a thing that she needs to have to go through this phase, kwa sababu itachukua some time to go through the phase na akame out through the other side akiwa sane. Otherwise, we'll see a very depressed person on the other side. So I really feel like it's bad, like wameenda nini loggerheads na Diana wamefikanisha mahali
I want to pose a question to you, Jamila. There is another widow here. Widow wa nani? Baba Mona. Si unamjua?
Ah, mi nilijoin TikTok after Baba Mona, mi ni watu wa Facebook.
Baba Mona, ulijoin after Baba Mona.
Yeah.
Her name is Nancy. She went through the worst blow, like worst blow you can ever go through. She lost her stepdaughter, her future husband, her fiance, right? Her sisters-in-law wenye alipendana nao sana. Unaelewa? And yet she did not have to come on TikTok na a scream na apige mayowe na a nini a dance dance afanye nini. She just went, she became reclusive. She went down, akaenda akafocus kwa Mungu because the blow was hard. So what do you think about that? Do you think that perhaps maybe her method of mourning?
The violators for Rachel, the culprits are on TikTok.
Yeah.
Unaona? So that's why she's coming on TikTok.
Okay.
Fine, this is her family for Rachel. It's like every day alikuwa anaamkia nikaa sisi, this is our family, we like it or not.
Yeah.
Una understand me huamka asubuhi, the first thing I check is TikTok.
Yeah.
What's going on on TikTok? And I've like known of like everybody on this TikTok. I know them. So this is her family. So every day she wakes up, anaangalia, anapata huyu anamchamba hivi, anamchamba hivi. And she's grieving, she's mourning and she's like a wounded lion. Ametusiwa hapa na bwanake.
Yeah.
What crime did nani Otuoma ever do? Ati kukuja hapa kuambiwa, oh, she's his ABCD, anatusiwa, anatusiwa. And from what Rachel was trying to explain, Otuoma got hold of all that. Alikuwa anaisikiza. How did you think Rachel felt looking at ninio bwanake hivi anatukanwa, and through fault of nini, not through no fault of his own, si alijiletea hiyo ugonjwa, anatukanwa for no good reason. How did she feel at that point? Of course
Yeah, lakini alitukanwa. Rachel alitukanwa sana.
yeah, it hurt her.
So yeah, she was also very bullied.
So I'm not surprised she's coming back.
She was bullied so much.
Yeah, I'm not surprised she came back.
Yeah. Endelea.
Bwanake ndio aliendewa, so she's gone for bwana ya Diana because Diana came for her husband. Why you guys surprised?
Yeah, okay.
An eye for an eye, a tooth for a tooth. So that's the way I feel. But I feel with time Rachel to calm down and she just, yeah, she'll be all right.
Atakuwa sawa.
She'll be all right. But just give her time.
But mimi, I just, okay, mimi, I'm a bit frustrated because I want things to go well for her. So I feel like maybe there is some damage being done now that she can actually avoid. Unaelewa?
Yeah.
Yeah, there's some damage happening now to Rachel that she can avoid. And TikTok is quite simple. Hiyo kitu watu wanataka ufanye, unakuwa tu na kiburi, alafu ikifika nini the 11th hour, hiyo apology wanataka unawapatia tu and then you move on.
Yeah.
TikTok is very straightforward. Haikuangi ngumu, imagine. Ni watu wengi tu wana complicate issues.
Yeah, I hope she just, yeah, I hope she gets no, like back to her normal self and maybe she does what she needs to do, the right things, and just move forward from all these fiascos.
Yeah,
Yeah. All right, I'll just mute.
Thank you, Jamila. Thank you so much for that.
You're welcome.
All right, so now we have NJ, Miss Namatsi. Namatsi, chukua mic, please.
Thank you. Thank you so much, Queen. Thank you so much, LJ, for giving me this opportunity. I just feel like for you big TikTokers, and especially for the ones who are currently in Kenya, I feel they should visit Rachel.